Bana, kama tulivyokujuza mwanzo kabisa tulivyokuwa tunafungua hii show kwamba tutakuwa na mgeni leo, tayari yuko ndani ya nyumba na tuko ready kabisa kwa ajili ya kuweza kujua mengi ama machache ambayo tutaweza kushare naye pamoja kwenye hizi dakika ambazo tuko naye ndani. Najma, karibu sana mama.
Asante sana. Thank you.
Na imani kabisa hizo mic ziko familia na wewe kwa sababu pia ni mtangazaji, au sio eh?
Exactly.
Karibu sana, karibu sana. Mimi kwanza kabisa nilikuwa nataka ujitambulishe wewe kama wewe kwamba Najma ni nani, anafanya nini na kwa nini anafanya hicho ambacho anakifanya right now.
Okay.
Yeah.
Mambo zenu kwanza.
Si ni wazima.
Maana kuna wengine
Sisi tuko vizuri kabisa.
Tuko vizuri.
wako kimya hapa eh?
Hamna.
Mwamba kama amekaza hivi eh?
Mwamba yuko kimya sana.
Au upepo huu, upepo.
Upepo eh?
Upepo au pia itakuwa
Kuna upepo eh? Wa kisulisuli eh?
Eh.
No.
Okay, mi naitwa Najma Paul.
Yeah.
Najma Paul ni mhamasishaji. Yes, nimeokoka, nampenda Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Najma Paul.
Hallelujah.
Tumebarikiwa humu ndani eh?
Glory to God, glory to God.
Neema ya Mungu imeingia, naomba muelewe.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh
Mama.
Exactly, yeah.
yeah, oh yeah.
Najma Paul pia ni host, ni mtangazaji wa kipindi cha Dadas cha East Africa TV.
Okay. Yeah. Sure.
Yes, lakini basically Najma leo amekuja kama mhamasishaji. Mimi ni inspiration speaker, nazungumza na mabinti, vijana, kuhusiana na mambo mengi mbalimbali kuhusiana na maisha ya kila siku, kuhusiana na ndoto zetu kuzitimiza, malengo, kusudi Mungu ametuitia. So mimi naongea in general kuhusiana na maisha ya kila siku. Kwa ufupi tu, huyo ndo Najma Paul.
Si ndio eh? Sawa sawa. Kubwa ambalo pia tutapata nafasi ya kuweza kulidiscuss ama limetufanya pia tukakutana na wewe ni kuhusiana na event ambayo inakwenda kufanyika Jumamosi, si ndio eh?
Oh yes.
Mimi nilikuwa nataka kujua pia theme ya event hiyo ni nini na kwa nini umeamua kuweza kuifanya event kama hiyo?
Okay, kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii event kwa sababu it just came up na imekuja mwezi uliopita, yani like boom, nataka nifanye event. Sasa ninaweza kuwaza nafanya event gani, sababu first ukishasimama kwenye public speaking lazima ubuild sana brand yako. Yani lazima ubuild brand kweli kweli, yani mpaka watu wakusome, wakuelewe wewe ni mtu wa aina gani, unaongea nini, sababu kuna public speakers wengi lakini inategemea na content unaongea nini, how do you benefit kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo nikafikiria nifanye kitu since nimekuwa presenter kwenye mwaka huu, watu wamekuwa wakiniona sana kwenye TV, na baada ya TV ndo wakajua kuingia kwenye Instagram page yangu ndo kujua, kumbe anafanya pia public speaking, kumbe anahamasisha, kumbe she changes people's lives, kumbe anawashauri vijana. I think nimejiona kwamba nime impact sana maisha ya watu, and nikaangalia huu mwaka mimi binafsi kama mimi nimetimiza malengo ambayo mengine hata sikutegemea kama nitatimiza. Yeah, kuna vitu vingine naweza nikawa niliviandika lakini basically sijavitimiza. Kuna vingine nimetimiza and maybe I need to prune myself sana niweze kuongezea thamani ili 2020 nifanye kitu kikubwa zaidi.
Nice.
Kwa hiyo I just glorify God kwa sababu nimeileta hii event inaitwa Youth Talk ambayo imebeba theme ya Overview 2019.
Okay.
Yani tunaenda kufanya tathmini ya yale mambo yote ambayo tuliweza kufanikisha mwaka 2019 ili mwaka unaokuja 2020. Hivi 2020 kwa Kiswahili unasema jamani? Mwaka 2020?
Yeah, 2020.
Maana kila nasema 2020 maana naona kama Kiswahili ngumu.
2020.
Exactly, yes. So 2020 tukaongeze thamani ya vile vitu ambavyo tumeweza kufanikisha mwaka huu.
2020.
Yani umefanya, umeweza. So take another step kufanya, ufanye zaidi. Umeelewa eh? Yeah, so lakini pia tunaenda kuongea vitu ambavyo tumekwama, wapi tumefeli? Mbona yule ameweza, mimi nimeshindwa wapi? Ulifikiria nama mwenzetu ulishia kuandika, maana kuna wale mwanzo wa mwaka wanaandika malengo kibao, like I wanna do this, I wanna do this. Hakuna, umefika hata robo kweli au nusu. So tutafanya tathmini hayo mambo. Tutafanyaje? Watakuwepo speakers mbalimbali ambao watazungumza experience yao katika maeneo mbalimbali kutokana na topic watakazoongea. Wao waliwezaje kufanikisha? We need God, right? Atakuwepo mtu wa kuongelea kwa nini tunamhitaji Mungu kama vijana. We need commitment. Atakuwepo mtu wa kuongelea commitment kwenye maisha kama kijana. Haijalishi umri. Najma amewezaje, wewe unawezaje kufanya ukamzidi hata Najma? So vitu kama hivyo, na kutakuwa kuna speakers mbalimbali. Niwataje?
Au
Mm.
Wataje tu.
Taje, taje.
Wataje,
Tupe uhondo wa
okay.
wataje.
mambo.
Kwa hiyo kutakuwa kuna watu ambao they have experienced na wana imani kwamba wana vitu vya kushare.
Naam.
Unajua sometimes we do not need public speakers. Yoyote mwenye historia ambayo anajua nilikotoka na hapa nilipo sio rahisi, trust me, ana kitu cha kukubadilisha.
So even I can be, eh?
If you have something to change people, yeah, umefika hapo ulipokaa sio kwa uweza wako.
And I have. Huwezi amini, yani niliyopitia.
It wasn't easy. Kwa hiyo that means ukiongea na watu vijana wenzako, they'll be like, inakuwaje huyu anaweza, amekaaje pale?
If it's not God. Yeah. Yeah, for real. Exactly.
Au ukapitapita madili connection, kujuana na watu. Muda mwingine sio kujuana na watu. How are you committed with your life? Kwa hiyo kutakuwa kuna speakers kama Samuel Sasali, kutakuwa kuna Dr.
Yeah.
Martha ambaye ni mental health doctor. Tutakuja kuongelea kuhusu, unajua bwana, stress, nyie hamjui stress muda mwingine zinakufanya usipige hatua bwana.
Yeah.
Usifanye chochote exactly. Kwa hiyo inaku affect hata akili yako na afya ya akili yako kuweza kufanya vitu kwa uharaka. So atakuja kuzungumza na vijana pale, lakini pia kutakuwa kuna Ruben Ndimbo ambaye ni mwenyekiti wa Nafanikiwa Inspiration. Huwa wanazunguka mashuleni wanaongea na wanafunzi. He has so many things to talk to people. He's an MC. Ukiangalia hapo bado ni mwalimu wa chuo na ni anasoma. Anawezaje kufanya hivyo vitu vyote na anafanikiwa? And I'm part of Nafanikiwa Inspiration. I'm so proud of my team. Tumefanya vitu vingi. So I believe ana kitu cha kushare nao. Lakini sasa surprise niliyopokea leo asubuhi.
Ndio.
Hey.
I was so so surprised kupokea message kutoka kwa mkurugenzi wa Global Publishers Mr.
Bwana we.
Eric Shigongo that atakuwepo.
Oh.
Kwa hii eventi kuwepo na watu wazito kama hao, kutakuwa na kiingilio cha bei gani? Maana ni watu wazito hao.
Bwana, watu wakisikia kiingilio anaanza kurudi nyuma. Naomba tu niwaambie mwaka 2019 ndo mwisho Najma kufanya event za bure. So this is the last free event. Itakuwa ni bure kabisa. Ni kujisajili kwako tu, kutuma majina yako kamili kwenye namba za simu ambazo sijui nizitaje ama nitazitaja mwishoni.
Yeah.
Yeah.
Tutaendelea kuzitaja. Cha msingi ni kuendelea kuzitaja. Tuanze sasa hivi.
Yes, ambazo ni 0620 22 27 39. So ukituma majina yako pale utapokea ujumbe, sababu tuna namba nyingi sana za kujibu, lakini utakuwa tayari umesajiliwa. So the day you come, we take your name, your seat is reserved. Usiposajili itakuwa ni ugumu kidogo. Yeah, lakini mimi nategemea nitaona vijana wengi sana kwa sababu watu wanatafutaga you inspire us, you motivate us, umetu change, but natamani ni share na wenzangu hii zawadi Mungu amenipa ili tufike wote pale basi.
Wengi wengi. Yeah.
Haina noma.
Yeah, kwa hiyo
Sawa, sasa hivi tuko na mhamasishaji Najma. Najma, hebu tuzungumzie issue ya vijana. Vijana sasa hivi wamekuwa wakiandika mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku hawatimizi kwa wakati. Nazungumzia malengo. Wewe unadhani ni kwa nini malengo yamekuwa ni changamoto kubwa sana kwa vijana kutimizwa?
okay, kabla sijajibu hilo naomba nimalizie kwa kutaja venue ya event. Itafanyika Posta Mpya, jengo la Golden Jubilee Tower liko pembeni ya PPF. Floor namba 21 Akemi Hotel. Pale kuna ushers kibao watakupokea, kwa hiyo it's very easy, ni Posta Mpya, Ohio Street.
Yeah.
So let's go to the topic ambao umeniuliza. Kwa nini vijana wengi hawatimizi malengo ambao wanayaandika?
Sure.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuandika sana haimaanishi kwamba utafanikiwa. Kwa sababu watu wengi wanasema write down your goals, andika malengo yako, andika unachotaka kufikia, kusudi lako, and you'll be there. Lakini trust me, malengo bila commitment hamna kitu. Kuwa committed na kile kitu unataka kufanya. Why do you want to do it? Utatimizaje hilo kusudi mpaka litimie? Una ramani gani ya kufikia hilo kusudi ambalo unatakiwa kulitimiza? Au mwenzetu unaandika tu ukiamini kwamba mwaka huu nitanunua gari. How are you going to buy a car? Mwaka huu nitajenga nyumba. Una kiwanja? Una msingi wa yale mambo unayoyaandika? Hilo ni namba moja. You're not committed. Hauja set plan zako vizuri, unaishia kuandika. Lakini pia kitu kingine, mwaka ukianza, hapa vijana wanielewe vizuri sana. Usijifunge katika malengo yako. Kuna zile fursa za pa zimetokea katikati ya mwaka. Dili hili hapa limekuja na ukuandika lile kusudi. Inamaanisha utalifanya. Utalifanya, si utapiga hela. Utalifanya, utakuwa umepiga hatua katika huu mwaka, katika huo mwaka ambao umekusudia kufanya mambo fulani ambalo hilo kusudi litakupeleka kwenye lengo ambalo ulitaka kufikia. Kwa hiyo tuache kuandika sana, tuache kuongea sana. We need action. Tunahitaji action. Kuandika sana na kuongea sana kwamba mimi nakwambia huu mwaka huu lazima nifanye media tour hizi.
Huu mwaka huu lazima nitoe single zangu, huu mwaka huu lazima nijenge, huu mwaka gari, huu mwaka. You are talking too much, halafu hauna actions. Actions zinakuja na misingi. Umejengaje, umeplan nini ili uweze kutimiza hayo malengo, si ndivyo? Ukianza kupika wali ni lazima ubandike maji yachemke. Sasa wewe unataka kuanza kupika yani kuna vitu vingine it's such weird, kwa sababu vijana wanafanya vitu unakuta mpaka mwaka unaisha hamna cha msingi amefanya. Lakini kitu cha tatu ni kufata mkumbo. Unajikuta haustick kwenye malengo yako, haustick kwenye goals zako, unaishia kufata mkumbo. Kwa sababu wale umeona wamepiga dili, wamepata hela ndefu, lakini hujui wale wenzako wamepambana vipi mpaka wakafika kwenye lile dili. Wewe unataka kukurupuka kwa sababu umeambiwa hapa kuna hela hapa. Uenda pale kajipenye penye, unaacha kabisa malengo ambayo ulikuwa umeshayaandika na umedhamiria kuyafanya, unakimbilia kusimama kwenye goals za mtu mwingine. Mwaka unaisha hakuna kitu umefanya. Sana sana umetumika kwenye vitu vya watu, umetumika kwenye deals za watu wameshakutumia. You're used. Kazi imeisha, mwaka umeisha, there is nothing you have done. Huwezi ukawa unaandika, huwezi ukawa una plan kwa kuongea au kwa kufikiri ama kwa kuota. I think ufike mwisho wa kuota sasa. You have to start acting.
Mi napata mkanganyiko kidogo Najma unapozungumzia swala la ni focus. Mi nadhani ni swala la focus.
Exactly.
Kwamba umefocus kwenye lengo fulani, umeshajiwekea malengo kwamba mi nataka kufikia malengo haya. Zinatokea obstacles, labda tuseme umepata shughuli nyingine ambayo ni tofauti na ile labda ulikuwa unafanya. Then unafanya hii shughuli ambayo inawezekana haikuingizii kile ambacho wewe unataka kukifanya, labda inakuingizia tu kipato.
Yeah.
Ukiwa umetoka kwenye hilo lengo, hapo inakuwa vipi? Maana
Yani hapo tayari umevuruga. Umeshavuruga kwa sababu ngoja nikwambie, hakuna kitu kirahisi maishani. Mimi nipo kwenye public speaking game 5 good years. Nina miaka 5, naona nikimaliza huu mwaka na mwaka wa 6. Do you think niliamka asubuhi tu boom nikaanza kutoka, nikaanza kuitwa kwenye events, nikaanza kuhojiwa? Do you think niliamka tu asubuhi ikawa hivyo? No, sio. Do you think I wanted to show off ama nilitaka kufanya faking life mpaka niishi haya maisha ninayoishi sasa hivi? No. I learned, nilikubali kujifunza. Nilikubali kupitia mchakato. Watu wanarudi nyuma sana kwenye mchakato. Huwezi kwenda kwenye barabara ya lami moja kwa moja usikute tuta. Lazima utakutana na tuta, ufunge breki, uvuke tuta.
Mchakato wa lazima ufanye.
Mchakato ni lazima. Kuna mabonde, kuna milima. Sasa tamaa inayokuja ya vijana sasa hivi ni kwamba they do things sio kwa passion na sio kutoka moyoni, bali wanataka kupata hela. Anapoona hela ipo anaacha, anaenda kutafuta hela sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nikikaa hapa sasa hivi, kwa sababu natangaza kwenye TV maybe, TV labda kwa mfano hatuna labda viewers wengi, kwa mfano, hatuna mfano, of course tuna viewers wengi sana.
Ndio.
Alafu nikiangalia labda +255 Global, nyie radio nini ni hili sana, yani mnajulikana, mnaonekana, tayari nishayumbishwa na kuja kwenu, nataka kufanya kazi hapa.
Yeah. Yeah.
Does it make sense? Wewe, do you know where the TV is going? Mpaka umeacha. Unakuja kuacha kitu ambacho baadaye utakuja kumuona mwenzako anafanya, utaanza kusema Freemasons, wachawi, waganga. Uongo.
Lakini apart from that pia wewe ni public speaker na at the same time pia ni TV host. Sasa hivi vitu vinaweza kurelate vipi? Yaani unamshauri vipi kijana kati you do two things more than even two things yani?
Unajua ukiwa unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja inawezekana kabisa. Lakini angalia basi na level ambayo uko ama level ambayo umeanza. Usitake kufanya vitu vingi kwa sifa. For a good example, mi nafanya public speaking at the same time I'm a host kwa sababu vina relate. Mimi kwenye TV pale hatuongei pumba. Tunaongea vitu vya kuwafikia vijana kwenye jamii. Kwa hiyo at the same time I'm public speaking there. Yeah, I'm motivating people kupitia TV. Kwa hiyo angalia vitu vinavyo relate.
Yeah.
Usitake kuuza dagaa at the same time unataka wewe kufungua sijui kitu gani. Yaani unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kama hauwezi usifanye.
Yeah.
Yaani usifanye.
Haina noma.
Na
Sisi tunavyofahamu ni kwamba changamoto kubwa iliyopo ni kubadilisha mindset ya mtu, au sio eh? Ukipiga mahesabu kidogo kwenye elimu yetu ya Tanzania, Inawezekana ikawa sio rafiki sana kwa sababu watu wengi wanaandaliwa ili afaulu mtihani apate A, B+ na nini, lakini akiingia mtaani sasa bado pia anakutana na maisha mengine mapya. Kwa hiyo ndo maana analazimika kuja kuhamasishwa afanye moja mbili tatu na nini, na kwa changamoto kubwa hapo. Na nifahamu ugumu gani ambao huwa mnaupata mtu ambao tayari amekuwa ana elimu yake, ana fikiria vitu vingine, lakini nyie mnahitaji kumrudisha akae kwenye sehemu salama zaidi.
Okay, so sasa hivi kumekuwa kuna huu upepo wa public speakers wengi, huwa wanaongea vitu kutokana na yeye situation yake na sio situation ya yule mtu, au anatolea mfano kwa huyo mtu, anampa mfano wa mtu wa labda Bill Gates, labda mtu wa huko Marekani huko ambaye huwezi kumfikia, huwezi kumuona. Yaani wewe unampa mtu mfano, unamwambia wewe bwana, kama Aliko Dangote kafanikiwa unashindwa nini? Hivi wewe ongea na mtu uhalisia, mtu ambaye yuko Tanzania. Mwambie ukweli kwamba kuna kupambana, kuna mchakato, get ready. Mimi kiukweli huwa sirembagi watu. I do not want to lie to you. Kwa nini nikudanganye? Kwa nini nikufanye uone kitu kirahisi? Kuna kitu gani ambacho, yani nani kakwambia mafanikio ni marahisi? Lazima nikwambie ukweli. Kwa hiyo hapa siongelei in general public speakers kwamba tunafanyaje fanyaje mpaka mtu unakuta amehit. Jamani, sisi sio watu wa network marketing. Tena especially me. Mimi siwezi kukudanganya. Kama utaniambia situation ulioko, I will try my best level kwa msaada wa Mungu kukusaidia kukuonesha kwamba bado una nafasi ya kufanya na kubadilisha huo mtazamo wako. Kwa sababu the way you see things ndo jinsi vilivyo. Hata the Bible says jinsi ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa hiyo first, mtazamo wa ndani. Mimi naweza nikakujaza nikakuonyesha kwamba hapa una uwezo wa kupata gari, hapa una uwezo wa kutoka kimaisha, una uwezo wa kusimama na career yako na biashara yako. Lakini kama wewe ndani yako umeshajiona wewe ni mdhaifu, hata niongee masaa 7, 10, hakuna namna utanielewa. Hamna namna utanielewa. Kwa hiyo first, it's the way you see yourself inside. Nitajitahidi nianze kuona kwamba wewe unajionaje ndani mwako. Nitataka kusikiliza mawazo yako, wewe fikra zako unajionaje. Kama unajiona tu hamna, mimi nipo nipo tu na nini, then maybe we can start from there. Then maybe we can start from there.
Kalikawis, nataka uloweshe moja alafu tupate break kidogo kwa sababu tuna time ndefu sana kuweza kupiga story na Naj. Kitu gani ulikuwa unataka kujua?
Kwanza mimi ningependa nimpongeze, hongera kwa tuzo ambayo ulipata ya thamani ya mwanamke na ajira binafsi mwaka 2019.
Asante sana.
Ile tuzo ulivyopokea kwako wewe ina maana gani? Yaani unaitafsiri vipi ile tuzo?
Hey. Ninaitafsiri ni part of ushindi. Sio kwamba ndo nimefika, sio kwamba ndo nimeshatoboa, yani ndo nishafanikiwa sana, hapana. Ninamshukuru Mungu kwa ile hatua. Na ile ni kuwaonesha wengine ambao walihisi hawawezi, basi wanaweza. Mimi I'm just a young girl na kupata tuzo, yani huo ni mwanzo tu. Yeah, so nilijisikia amani, nilijisikia furaha, niliona kwamba kweli juhudi zangu zinaonekana, kwa sababu tuzo huendi kujipendekeza kwamba nataka tuzo jamani, kwa kipi umefanya? Yani lazima wakuangalie, wafuatilie unafanya nini, what do you do, umewalenga vipi jamii, unawalenga kina nani, umewasaidia, umemuinua nani. Kama wakiona kweli umeimpact watu, na kuna swala la kura, wale wanaopiga kura sio wajinga. Kuna ambao ndio unaweza ukalazimisha kusema Yesu nimpigia sija kanisumbua labda ni sababu mshikaji. Lakini kuna wale ambao wanapiga from their heart like Najma really deserves this. Kwa hiyo mimi ninajua kabisa kwamba huu mwaka Mungu alikuwa ananiprovia kwa you should not stop standing with your career.
Okay, asante.
So, kwenye baadhi ya clip zako nilizokuwa nazifuatilia ulijaribu pia kuzungumzia ama kugusia baadhi ya vijana ambao wana fake sana maisha kwenye mitandao, si ndio eh? Lakini kupitia hii mitandao ya kijamii sasa hivi kumekuwa na hili swala la video ambazo hazina maadili, zinakuwa zinavuja tu alafu kama zinaenda moja kwa moja kuwadhalilisha wanawake. Wewe unaweza kuzungumziaje hili swala?
Okay. Kwanza hii clip nahisi ndo ilikuwa ni Thursday Motivation with Najma Paul ya mwisho. Ya mwisho, lakini ilikuwa Alhamisi iliyopita I think.
Exactly.
Naweza nikazungumzia hili kwa kweli. Sijui hata nisemaje. Okay, in the issue ya kufake. You know why people are faking? People are faking kwa sababu sasa hivi watu wanahesabu mafanikio yako kulingana na followers ulionao. Kulingana na hivyo vitu unavyopost kwenye Instagram.
So wewe kama umezoea kutupostia sisi magari, kila siku kuna gari jipya, kila siku wewe uko hoteli mpya, kila siku unafanya kitu, yani kitu yani hatujawahi kuona siku umetupostia labda unalima hivi, yani vitu ambavyo it's normal, you know? Unapakua chakula labda au unaosha vyombo, yani there is no, yani wewe kila siku wewe Instagram yako inawaka hivi. Haujawahi kutupostia hata, you know? Alafu ngoja nikwambie, nobody posts his or her failures.
Kabisa.
Hakuna anayeposti kufeli kwake. Kila mtu anaposti yuko vizuri, maisha yanaenda, anaposti maneno mazuri. Mitandao ya kijamii ukitumia vizuri unafika mbali sana.
Sure.
Lakini at the end of the day ukitumia hovyo unaishia kujidanganya mwenyewe, unaishia kuyaumiza na kuyarudisha maisha yako mwenyewe nyuma. Angalia asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa, hata hiyo mitandao ya kijamii they are not interested. Mtu kama Aliko Dangote, tena he's verified, ana followers kibao, hajafollow hata mtu mmoja na anaposti moja kwenye page yake.
Do.
Mtu kama Eric Shigongo, ukimwona anapost, tena siku hizi anapost matangazo ya watu anawasupport. Umewahi kumuona Shigongo post labda amekaa kwenye gari yake moja hivi, my car, eh?
Na.
My new car.
Why would he do that? He doesn't do that kwa sababu kashafika pale. Lakini samani wa kutumia hili neno, kuna ule ulimbukeni wa maisha unaomsukuma mtu kufanya vitu visivyoeleweka. Mimi binafsi I don't have a car, I don't post. Hata kama naendesha gari ya mamangu, I will not post. That's not my car. Don't fake life kana kwamba ukajiona wewe unaishi Instagram wakati wewe unaishi na sisi huku. Instagram ni simu tu hii, mitandao ya kijamii tunaposti hapo uongo. Wewe unaturusha sisi roho, but remember at the end of the day maisha yako yatakudai wewe. Tukikutana na wewe nje, Mungu wangu, hivi huyu ndio anatupostega sisi, yuko hot on Instagram, hot, eh? Unatudanganya sisi, yani who are you lying? Hautudanganyi sisi, unadanganya maisha yako, unajidanganya mwenyewe. Kesho na kesho kutwa Mungu amekupenda, amekuchukua, unatuachia nini sisi? Hizo K, hizo verified. Watoto wako watakula verification, watoto wako watakula K. No. So you have to think kwa upande mwingine. Lakini upande mwingine kuhusiana na hali ya vijana sasa imefika wanaposti vitu visivyoeleweka kwenye mitandao. I remember way back, way back nilikuwaga na Facebook account. Sasa hivi sina, nishafutwaga siku nyingi sana. Ile Facebook account kipindi hicho dogo, yani sijui niseme form ngapi, sijui nilikuwa, yani nilikuwa na post picha, ukiziona na sasa hivi utaniuliza sasa hii picha ulipiga ya nini? Siko vibaya, lakini nimevaa, yani unaweka kapozi hata ueleweki. If you think you get a husband on Instagram and Facebook, kuna watu wanaobahatika huko lakini hawabahatiki kwa kuposti picha na video zisizoeleweka. Sana sana unajidhalilisha wewe. If you are a woman, jaribu kufikiria kwamba Mungu amekubariki kizazi, you will have children, watakuja kuona nini? Kama wewe ni mwanaume, kazi yako kuposti leo msichana huyu, kesho msichana huyu, leo unalewa na huyu, leo uko na huyu. All that generation kwa inakuwa sasa hivi vijana, watoto sasa hivi wanashika simu vibaya mno. Angalia unachokipost kina impact nini. Muda mwingine hamna umuhimu wa kuwa na Instagram page basi. Usiwe unapost vitu, unachafua tu mitandao ya kijamii. At the end of the day unatutia aibu wote wa Tanzania, wote tunaonekana ni wajinga wakati wewe unatutia sisi ujinga. Yeah, sisi kama vijana I think tutumie mitandao yetu ya kijamii in a positive way. Tujaribu kutengeneza pesa kwenye mitandao ya kijamii. Tujaribu kuimpact maisha. Kuna watu wengine wanaingia Instagram kwenda kusoma udaku, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni ni udaku. Ukiangalia mna kitu ameingiza. Pengine wale watu wa udaku kuna muda mwingine unakutaga wanaposti matangazo sijui, wale wanaingiza hela.
Matangazo na anaingiza pesa.
Wewe unaenda unasoma umbea wa mtu fulani, unachukua hiyo video unasambaza, inakusaidia nini?
Exactly.
What does it help you? Mimi muda mwingine naonaga hata haina haja kuingia Insta kama hamna cha msingi cha kufanya.
Sure.
If I don't have anything to post on my page, I cannot post to show people my new wig. I cannot post to show people my new dress. For what? So what? You are having a new shoes. So what? Kwa hiyo jaribu kuangalia ni nini unapost na unamfaidisha nani, kwa sababu at the end of the day, narudia tena, siku ya mwisho aibu si kwetu, ni ya maisha yako.
Sawa sawa.
Hallelujah.
Niloweshe kidogo moja afu tuendelee pale, au sio bana?
I don't know.
Zamani Naj kulikuwa na hili swala la kwamba mwanaume anaonekana kwamba ndio baba wa nyumba, ushanelewa eh? Yani kwamba yeye ndo anatakiwa aende afanye kazi, amletee mwanamke. Lakini hivi karibuni kumekuwa na wanawake ambao pia na wao wanajishughulisha, unajua eh?
Wengi.
Sasa mimi nilikuwa nahitaji kujua kitu kimoja kutoka kwako. Huu usawa wa kijinsia una impact gani kwa Tanzania sasa?
Okay.
Kwanza mimi hamna kitu na sikipendi kama neno wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Sasa hilo neno nani kakwambia tukiwezeshwa, everybody can do, ni uthubutu tu. Sana sana ni kwamba hustaki kujilinganisha na mwanaume. Yaani mwanaume anasimama kwenye nafasi yake, atabaki kuwa mwanaume. Hata Biblia inasema mwanaume ni kichwa. Sawa, ni kichwa cha familia. Lakini pia wanaume na nyinyi nawakumbusha, nyie ni kichwa cha familia, ila amini nakwambia mwanamke ni shingo. Ikikatwa hiyo shingo unafanya kazi gani?
Amini kwamba.
Yeah.
You'll be nothing.
Amini.
Kwa hiyo trust me, we need each other.
Nini?
At the end of the day tunahitajiana kupiga hatua kwenye kila kitu tunachokifanya, tunahitajiana.
Oh yeah. Oh yeah.
Usitaki kuonesha kwamba wewe mwanaume utasimama. Kuna vitu vingine, kuna mwanamke ambaye ana play role mbili, mwanamke na mwanaume. Yeye ni baba na yeye ni mama. Sawa, yeye ni kaka na yeye ni dada. Yeye ndo analea familia, yeye ndo anasimama kwenye role zote. Au na wadefine vipi? Wanaweza. Kwa hiyo mimi naamini mwanamke usitaki kujidowngrade. Kwanza mambo mimi naona sasa hivi yamepitwa, ni ya kizamani, labda kama huko vijijini bado yapo. Lakini sasa hivi everybody is working, everybody is looking for money. Lakini at the end of the day hili pia liwagusi wanawake. Usitaki kudharau ama kujifanya kibri sana, unajipandisha sana kama ndo umeolewa au kama ndo una boyfriend, basi wewe ndo ujikute tena kichwa juu kwa sababu una hela maybe zaidi yake. No, he's still a man, you have to respect him. Hela yako isikufanye wewe ukajiona kwamba mimi ndo malikia humu ndani, nasema mimi ndo na control. No, at the end of the day utapoteza heshima kwenye familia yako, utapoteza heshima kwenye nyumba yako. Mwanamke abaki kwenye nafasi yake na mwanaume abaki kwenye nafasi yake.
Tumebarikiwa. Hallelujah.
Amen.
Mimi niomba nimuulize swali.
Ngoja nipige swali kidogo mawili kidogo afu nitakuachia blaza.
Watu mna maswali.
Yeah. Tuzungumzie issue ya ndoto au sio eh?
Okay.
Vijana wengi wamekuwa watimizi ndoto zao, lakini pia wengi wana ndoto nyingi. Familia zetu zimekuwa zikirudisha au labda inawezekana zikawa hazifahamu huyu kijana wetu ana ndoto fulani, huyu unavyomuona Najma huyu anatakaje kuwa a public speaker, mbona anaongeaongea sana, lakini anaongea vitu vya msingi sana. Hebu tuzungumzie familia na nafasi ambayo ipo kwenye engo ya kufanikisha kijana wao, mtoto wao, ndugu yao anafanikisha ndoto yake ambayo anayo.
Nipe asilimia ngapi? 70, 80? Okay, familia ina uwezo wa kurudisha nyuma. Familia ina uwezo wa kukufanya wewe usiishi maisha yako, usiishi ndoto yako yani. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo both parents ni mapolisi. Kwa hiyo nataka kuniambia mimi nitakiwa kwa polisi au?
Toa afande huyo.
Sasa wewe ukiangalia hapo, niambie wakati naendelea naanza secondary mpaka nimefika hapa nilipo, tayari nilikuwa naambiwa sana kwamba kwa nini usiingie jeshi? Sisi tuta connect faster, yani wewe utakuwa yani faster, yani wewe unafanya kazi za maana huko huko general na ni nani. Ningeweza kutumia hata mgongo wa babangu, kwa sababu babangu alikuwa na cheo kizuri tu, RPC kamishna mstaafu wa jeshi la polisi Musoma. Kwa hiyo ningekuwa na uwezo wa kusimama kwenye nafasi ya pale nikatumia mgongo wake nikapita. Lakini nakukumbusha tu, wewe umeumbwa na Mungu na ndani yako kuna kusudi Mungu ameliweka. Ndani yako kuna jibu Mungu ameliweka. Mungu anataka aone kile alichokiweka ndani yako. Una adhabu au niseme una responsibility ya kutafuta kile ambacho umeumbiwa. Usitake kutumia mabawa ya familia yako kuamini kwamba mzee ana cheo basi na mimi nije nikae hapo ofisini. Na sasa hivi tunaona familia nyingi wamejazana kwenye kampuni ya mtu kwa sababu tu ni ndugu yao. Basi kama ni Wahaya hapo ni Wahaya wote. Yaani basi kama ndio yani Wasukuma, sipendi kusema kabila langu sana, maana mimi ni Msukuma. Yaani kabila lolote, yani unakuta wewe DJ Msukuma.
Kuna mamba Msukuma kule, DJ wetu Msukuma.
Unajikuta kwa sababu tu ndugu yako ni DJ unataka upenywe ili mradi ukafanye kazi global. Usitake kutumia mgongo wa watu wengine. What were you supposed to do? Hiyo ni kwako wewe ambaye unapenda kutumia migongo ya ndugu zako, wazazi wako kwa ajili ya kufika kwenye ndoto. Lakini swala lingine ni kuhusiana na familia inaweza kurudisha nyuma vipi. Tanzania familia zetu kiukweli, hata mimi huko nimetoka, namshukuru Mungu sasa hivi at least familia yangu imebadilika. Ni familia ambayo they never trusted or believe in me. Walikuwa wanaona kwamba mimi yani sina future, yani huyu anaweza sijui akawa kitu gani huyu, yani kitu tu cha ajabu tu baadaye, yani wewe hamna maisha hapa. Lakini where am I right now? Alichokiweka Mungu ndani yako hakuna wa kukibadilisha, miaka nenda rudi. As long as wewe mwenyewe ndani yako upo tayari to face it, kwamba come thunder come fire, mimi ninaenda. Hata ije wimbi gani, mimi nitapanda huu mlima na nitafika. Kuna namna unaamini kwamba familia isipo ni support sifiki, ni uongo. You can still be there. Nani kasema nabii anakubalika kwao? You have to be there ili waone kwamba Kiukweli hatukumsupport, lakini dogo huyu hapa kafika jamani, mtoto kafika huyu. Na ukishafika pale ndio utasikia oh, ndugu yetu, oh, kimepanda kimeshuka. Ndio vinavyokuja. Lakini kama umepanga wewe kuwa mfanya biashara, hata kama wanakuona mara nyingi unaanguka unafeli. Kuna kipindi bwana mimi nilikuwa nikialikwa kwenye events, nilikuwa namuomba sana mamangu hela. Yaani mama anahitaji hela nauli. Mama analalamikia, unataka ukafanya ma event yako, mimi sijui hata faida yake afu nakupa hela yangu. Why would I do that? Hakuna. Hujataka hata kunisikiza kufanya ninachotaka mimi ufanye. Lakini kuna siku nikamwambia mama, this is about me. At the end of the day, haya ni maisha yangu. Mimi hapa, huu msingi na ujenga ni wa watoto wangu na familia yangu baadaye. And mimi sitaki kufa hapa duniani nimeondoka hata jina sijui alijulikani jamani. I need to die a legend. Kwa hiyo naomba ufuate ndoto zako, uangalie napoenda. As long as ujue kwamba simkosei Mungu, ninafanya kile Mungu ametaka nifanye. Kama sio sahihi, utaona tu wimbi limebadilika mwishoni. Lakini mpaka leo hii mamangu aanza kuona matunda. Like wow, sasa hivi hatuombani nauli. Sana sana tunagawana hela. Maisha yamebadilika.
Hongera sana. La mwisho kidogo alafu nimkabidhi brother hapo. Tuzungumzie vijana. Vijana sisi sasa hivi tumekuwa tukihamasishwa sana kwenye mitandao ya kijamii popote pale. Jamani kuna fursa sehemu, jamani tunaone sehemu, kuna sehemu kuna uhamasishwaji. Vijana wengi tunalalamika hivi sasa, tunafika pale tunapewa maneno, lakini baada ya maneno yetu tunayachukua tunakuwa nayo tu kichwani basi. Ukiuliza watu tunasema kwamba kiukweli hatuwezi kufanikisha maneno yale ambayo tumepewa kwa sababu hatuna mtaji. Public speaker, tuambie kwenye hili.
Okay. Nataka nirudie tena huu msemo. Ni it's a matter of mindset. Ni mindset yako jinsi wewe ulivyoituni kupokea vitu. Na kama wewe umejifunza, umetaka kupokea vitu na kuviweka tu ndani vikae humo, haya sawa. Kwa sababu at the end of the day watu wanaokuja pale kuongea na tunaongea na maelfu na elfu ya watu. Mimi siwezi kukumbuka kwamba huyu mtu alikuja kwenye event yangu na hajafanikiwa. Na inawezekana kabisa umekuja kwenye event yangu hujafanikiwa kwa sababu sio sehemu yako ya kufanikiwa. Maybe ulikuja, ngoja nikwambie, katika mchakato wa maisha, yani katika process ya kwenda kufanikiwa, kuna sehemu zingine sio zote ambazo uta impact. Ila ukijaribu kupokea in a positive way, utajikuta umebadilisha maisha yako kwa kiwango fulani. Sio kwamba ukija kwenye event yangu mimi ndo nakuhakikishia kwamba lazima utoboe. Hapana. Hapana. Kuna namna umekuja kwenye event yangu, maybe Mungu amekuja kukutanisha na mtu. Maybe umekuja pale kwa ajili ya kupokea neno moja tu basi. Maybe umekuja pale kwa ajili ya kujua kwamba ulichokuwa unakifanya sio sahihi, fanya hivi. Ila sio kama umekuja pale tukitoka kila mtu atapewa dola pale, kila anayetoka tutampa dola. No. Kwa hiyo watu wanaokuja kwenye public speaking seminars wakifika wanaondoka, wengine wanasema wanakuja wanaongea ongea tu, wanasema maisha marahisi, hamna hata tunachofanikiwa. How did you set your mindset? Umejifunza, umekubali kuja pale kusikiliza, kupokea, ku note down, kuangalia, kufanyia tathmini, kuweka focus, kufuatilia na kusema kwamba nitahakikisha naangalia, natimiza hapa. Ule dada alisema cha msingi sana nitatimiza. Au ndo wale wakuja kwenye events ukitoka selfish Shigongo, selfie Najma, selfie Sasali, selfie sijui Ndimbo. Kama umekuja kupiga picha, naomba tu nishauri watu mapema. Kama unakuja kwenye event yangu kupiga picha, don't. Picha zitakuwepo nyingi tu. Lakini kama umekuja pale kwa ajili ya kupiga picha, ukapost kwenye Insta kwamba with my brother mtu fulani, unajidanganya. Wapo hao watu wengi tu na tumeona kabisa upepo umewabeba sasa hivi, hawaeleweki wanachokifanya. Lakini kama umekuja pale kusema kwamba mimi sija hapa kutoka bure, kwanza nimekuja ku network na hakikisha kwamba hapa nitatoka na namba za watu 2 3. Sasa target yako kwamba lazima nichukue namba ya Shigongo, lazima. Achana na kumfikiria yule kule kwanza. Hawa uliokaa nao huko kwenye seat audience wenzako, unajua nani amekaa pembeni yako au atakuja kuwa nani baadaye? Networking. Cha pili, hakikisha kwamba umekuja pale sio kusikiliza tu, kupiga makofi na kuenjoy. Umekuja pale ukiwa na kiu na hasira ya kwamba I want to change, I want to change. Pengine ndani yako kuna mitazamo ambayo tayari umeshaiweka, lazima unatakiwa uje kwenye event yangu, uje kupata chakula cha ubongo cha kubadilisha mitazamo ambayo umeweka ndani yako ili upige hatua. Lakini usitegemee ukija pale ukitoka tayari boom, wewe umeshakuwa tajiri kesho. No, bado kuna michakato utakutana nayo, bado kuna safari ipo mbele yako.
Kali Kawiz.
Mimi kuna picha niliona uliweka katika Instagram yako, ulikuwa umepiga na mkaka ambaye alikuwa ameungua uso, mikono.
Yes.
Ya, ukaandika huyu mkaka ameufanya ulemavu wake kuwa kama ni fursa.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka ushare na watu ili ambao kama kuna mtu ambaye ana ulemavu aweze kujua ni namna gani ambavyo aliufanya ulemavu wake kuwa fursa na mwingine ajifunze hicho kitu.
Okay. Yule bwana kwanza, yule sio mlemavu yule. Yule ni ndugu yangu anaitwa Miki Ntobi, ni ndugu yangu kabisa. Yeye alikuja baada ya kipindi cha Dadas tukamuoji, lakini tulikuwa ule ugonjwa unaitwa vitiligo. Na vitiligo ni kama vile unavyoonekana, yani inaonekana ni kama rangi tofauti tofauti kwenye mwili wako, mabadiliko ya ngozi yako. Of which kuna wengine unakuta wakizaliwa wanakuwa nao, hata wazungu wapo ambao wako hivyo mpaka uangalie vizuri. Yani huo ugonjwa upo, of which havimuwashi, havimuumizi, ni kovu tu zipo. Sasa ile ni story ambayo imetoka mimi kwangu, yani haikumuhusu direct yeye, lakini kwa sababu na yeye nilivyomuona nikasema kabisa hili ni kovu la thamani. Mimi ile naita kovu la thamani. For me tu bado watu hawanioni jamani, hii ni radio. Nyie mnaniona hapa.
Kuna TV, kuna kamera zile zinazochukua.
Ehe, naangaliwa by the way. Yes, nina mkono wangu wa kulia nimeungua na maji ya moto nilipokuwa mdogo sana. Nimeungua, ni kovu yani, ni kovu yani. Kuna namna sasa ili kovu lina historia. Ili kovu la thamani nilivyoungua na katika kukua kwangu nilipoteza kujikubali, kujiamini na kujitizama kama binti. Nikajiona kwamba mimi sifai tena, yani una kovu hata kuoa nani? Una kovu, do you think uta hang out na marafiki warembo? Una kovu unafikiri, yani nikaanza kujiona kama, nikaanza kujitenga. Natokea niko sekondari, I remember nilikuwa napitia maneno ambayo yalikuwa yananiumiza, yanani affect kisaikolojia, too bad hayajafika mbali kwa sababu niliweza kubadilisha haraka ile sumu kabla haijasambaa, kwa sababu ni sumu ya maneno ambayo nilikuwa naambiwa, Najma, yani wewe ni mzuri sana lakini ilo kovu lako limekuharibia. Najma, yani wewe ni mzuri lakini hata kuoana ilo kovu. Maneno kama hayo, nilipitia maneno ambayo yalikuwa yananitia uchungu, nilikuwa najisikia naumia, of which nilipoteza confidence kama mtoto wa kike, kujiamini, nikawa najiziba, navaa nguo za kujiziba huu mkono. I wasn't free kuonekana hivi. Yani ningekuja leo afu nikaona humu vijana wakali kama nyie mmekaa, nisingekuwa na uwezo hata nyie mnione mimi mkono. Ningekimbia, nisingeweza. I wasn't free kabisa. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, I knew that I'm a motivation speaker. Nawafundisha watu kujiamini, mimi najiamini. Nikajua kwamba weakness yangu naweza nikaonekana najiamini sana, lakini watu hawajui kwamba mimi nina weakness pia. Weakness yangu ni huu mkono. Mimi sijiamini kiukweli, najiziba sana, yani nimekuwa na uficha sana. Kwa nini mkono unaninyima mimi raha? Na nilikuwa ni binti mdogo, I'm still a girl. Kwa nini siko huru? Nakuwa kama mzee, ukiniona navaa manguo ya kujifunika, yani usionekane tu. Yani naona kama hata mtu akija kunitokea, yani akishaona mkono tu anasema, siwezi kudate naye, ana kovu. Unaona? And that was the story kuhusiana na kovu la thamani. Sasa ilikuwaje mpaka nikaliita kovu la thamani?
Naji bado tuko naye, asante sana kwa kuendelea kusikiliza Plus 255 Global Radio. Tunasikika live kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam. Kwa wale wote ambao wanatumia simu za Android, unaenda kwenye Google Play Store, unaandika 255 Global Radio, una download application, lakini kama unatumia iPhone unaenda kwenye App Store, unatupata vizuri kabisa. Tuliishia pale pale ambapo ni kovu la thamani.
Kovu la thamani ni nini?
Kwa nini kovu la thamani, si ndio?
Yeah.
Aha.
Huu mkono na historia yake vilinifunza kwamba chochote kile ambacho kimekushikilia kwenye maisha yako, kikakupotezea kujiamini, kikakupotezea heshima, taswira ya maisha yako, ule uzuri uliokuwa unauona ndoto kuhusu ndoto zako, kokote ulipoanguka, hili kovu lilinifundisha kwamba mapito yako ni thamani yako. Kwa hiyo yale mapito tunayaita kovu. And kama umeweza kuya overcome, trust me, tunalita kovu la thamani.
La thamani.
Kwa hiyo kovu la thamani, nilijijua kwamba mimi ni mzuri. I'm beautiful. I'm so beautiful. And not only that, achana na uzuri, mi najitambua, mimi nahamasisha watu wanaweza kuinuka, mi nashindwaje? Kweli nashindwa kuwa uhuru? Then nikaamua kuwa wazi. Nikaacha kovu langu lionekane. That day nilipost picha, tena nilikuwa nimevaa tu yani nguo tu ya kawaida, dera sijui lile, nikalikunja. Nikaa nimefanya mkono hivi, nikapost, nikaandika hii story na wadisia hapa.
Nikaandika, yani trust me, I think I really need to write a book. Kwa sababu niliandika ile story kama vile kurasa 4 za Instagram, alafu nikapost.
Congrats. Yeah.
Comments zilizorudi zilikuwa ni nyingi and I was like, okay, kumbe kuna watu wameshikiliwa na maneno ya watu kwa kuambiwa, yani wewe na hivyo vimiguu vimilonjo hivyo, vimiguu vyembamba, yani huyu hiyo shape ni feki, usikute ni shape yake kweli maskini.
Yeah.
Yani huyu hiyo sauti yake tu ya bezi. Yani mwanamke ana sauti ya bezi hivyo. Unajua mimi I also went through that. Wakati niko sekondari nilikuwa naambia ni wewe dada, yani wewe una libezi yani.
Yeah.
Lakini sasa hivi najua ile bezi hela. Sasa hivi kuna mtu akinisikia huko anasema, "Eh, dada sauti yake." Trust me, tusubiri comments jamani. Hii sauti inasisimua watu sasa hivi.
Yeah.
Kwa sababu
Mi
Yeah.
yani kuna namna nikajua kwamba mimi kumbe ni wa thamani sana na vitu navibeba ni vya thamani na ni vya muhimu sana. Kwa hiyo nilivyomuonesha msichana kwamba hebu jitambue, haijalishi una vimikovu, vimajeraha, haijalishi kuna mwingine anaonekana ni ana shape ya, nobody is perfect. Kwa hiyo just try to trust and believe in yourself. Jipende, jipende. Wadada sasa hivi wakiposti hizo edit mwangu. Yani unashangaa. Mimi ningekuwa na sauti, imagine ningekuwa nikiweka zile Snapchat naweka kasauti kale, na hivi hata hapa kwenyewe nimefanya na siwezi hata kutoka hicho, siwezi.
Yeah.
So nikaona kwamba I just want to be me. Na nakwambia ukiwa halisi, ukiwa wewe kama wewe, watu wanakupenda kama ulivyo.
Yeah.
Yeah, so hili ni kovu langu la thamani, na kupitia hili kovu la thamani limebadilisha watu wengi sana.
Yeah.
So kuna kovu la thamani kwenye biashara. Either ulikuwa na biashara yako ilikufa, watu wakaanza kusema si huyo kashindwa kafeli. Trust me, ukija kuinuka ile ilikuwa ni kovu na sasa umeshabadilisha kuwa thamani. Kuna kovu la thamani kwenye shule, maybe umeshafeli zaidi ya mara moja. Mimi nilirudia form 2 mara 2, wewe ni nani uogope kufeli? Nimerudia madarasa mara 2 nakwambia. Ndio maana nikamaliza kuchelewa shule. I mean kumaliza, yani nikachelewa kumaliza shule. Lakini ukiangalia ile historia, nikija kumhadisia mwanafunzi leo wa sekondari, anasema kwa nini ni give up? I need to go na nifike. Mimi nilikuwa nina tabia ya ajabu wakati niko sekondari. Nilikuwa na mambo mengi ya kidunia na yataka yote mimi. I've done very crazy stuffs huko nyuma. Na nilishajidhalilisha sana kama msichana. Lakini sasa hivi hapa nilipo ninamwabudu Mungu, nimeokoka, nampenda Yesu, and I'm proud to say that mara mia na dunia
Amen.
Hallelujah,
ijue.
Amen.
hallelujah, hallelujah.
Ninasimama kama msichana na ninapiga hatua zangu. Kama unahisi mimi labda ninaongwa au ninadanga pembeni huko ndo maana nafika hapa nilipo, it's not true. Ni Mungu pekee amesimama. Kwa hiyo if I'm ready to tell a girl kwamba kama unafanikiwa sana na watu wanasema huyu anadanga tu hamna chochote, usiogope, waoneshe watu kwamba wewe unatembea na kovu lako la thamani. Hata kama nyuma ulishaharibu sana, bado una nafasi ya kutengeneza, bado una nafasi ya kubadilika. Sasa hayo maisha yako yabadilishe yawe thamani, then tunalita kovu la thamani.
vijana wenzangu ambao wako vyuo ambao wanasoma, wengi sana wamekuwa wanailaumu serikali kuwa sasa hivi wasomi ni wengi, ajira ni chache. Sasa ulikuwa una ushauri gani kwa vijana, kama ni njia gani ambao watumie ili zile lawama kwa serikali zitoke?
Vijana tujiongeze. Vijana tujiongeze. I'm repeating this. Hii hali ya kulalamikia serikali, it's not gonna take you anywhere. Serikali ina play part yake, haiwezi kuja nyumbani kwako ikakuuliza shida zako. Kwanza serikali ni nani? Serikali ni mimi na wewe. We are the one who are holding our nation. Kwa hiyo wewe kama kijana na uko chuo, angalia mazingira yanayokuzunguka, jaribu kutengeneza fursa za kuweza kupiga hatua kama kijana. Kuna vitu vingi sana, jaribu kuwa mbunifu, jaribu kujifunza. Tatizo ni kwamba tumejishikilia sana kwamba mimi na masters yangu, mimi naanzaje kufanya kazi za ovyo? Sio kazi za ovyo. Watu sasa hivi tunapoenda kutakuwa hata hamna ajira. Everybody atakuwa ni ndo boss mwenyewe. Kwa hiyo tufike kipindi vijana, unapotoka shule jaribu kuangalia mazingira ulioko, jaribu kuangalia una uwezo gani wa kuweza kufanya nini ili uweze kuwasaidia wengine. Kwa sababu ngoja nikwambie, hakuna mafanikio mazuri kama kutatua matatizo ya watu. Mafanikio mazuri ni yale ya kutafuta solution. Vijana mlioko vyuoni, vijana mlioko mashuleni, just know kwamba wewe ni jibu ya maswali ya hapa kwenye hii dunia. Na wewe jibu tunakusubiri.
Kwa hiyo wewe usitoke huko na wewe ukaja kutafuta kampuni uje kufanya kazi, ama ukaenda kutafuta benki ama sehemu fulani, uitake kuingia ingia na CV vyako. Hizo CV siku hizo tu wanaangalia tu, lakini sana sana sehemu za kazi wanaangalia ubunifu wako, wanaangalia una uwezo gani. Swala la kwanza kwenye interview siku hizi unaulizwa, unaweza ukatufanyia nini sisi kama Global? Utasema kwamba mimi nina masters, yani we don't wanna know that. We want to know wewe kama Najma utatufanyia nini sisi kama East Africa? Unatupeleka wapi?
Aina noma. Nafikiri mimi itabidi nikuulize swali ambalo linakuhusu wewe moja kwa moja, au sio? Unafanya kazi ngumu sana kutoa mtu huku aje upande huu.
Yeah.
Unafanya nini ambacho kinakufanya uwe mpya kila siku lakini pia uwe tofauti?
Kwanza I pray. Mimi ninaomba. Naomba. Yani wewe nione unaweza ukaona ni slay queen. Sasa mimi sio slay queen. Wewe utaona kadadadu tu fulani. Me I pray. I pray. Ninatanguliza vitu vyangu vyote kwenye altar, namkabidhisha Mungu kabla ya kufanya chochote. Na kila siku ninajua ni siku nyingine ya kufanya kingine. Sihesabu Jumanne kwamba ni Jumanne tu. Hapana. Mimi siku zote nikiamka cha kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuiona siku nyingine. Na ninajua ile siku imejazwa kusudi na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima nikutane na target Mungu anataka nikutane nayo. It's not easy, lakini pia nina refresh mindset yangu kwa kujiambia matamshi mazuri. Unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Ukijitamkia kwamba leo sijui nina issue gani leo, ngoja niende pale kwa wana pale nikapige story tu siku iende, siku iishe, mambo yenyewe mengi nishajichokea. When you say that about yourself, wewe mwenyewe ushasema umejichokea, hasa una faida gani kwenye jamii?
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.